Alijitokeza na akaomba kwa Mungu akamwambia, ninaomba Bwana usije ukaingia ndani ya uchungu wangu, lakini unirehemu na unipe furaha. Naye akaomba Mungu kwa moyo wake wote, na Biblia inasema na Mungu akamjalia kama alivyoomba. Yale aliyokuwa amekusudia pale mwanzo wa kuzaliwa, Mungu akayarudisha kwa maombi ya Jabezi. Nataka mtu mmoja ambaye anasimama na kusema hata kama nilishindwa miaka iliyopita, lakini 2024 ninaondoka na mwondoko wa tofauti. Majina niliyoitwa nitayatakasa kwa damu ya Yesu. Nitaingia kwa madhabahu ya Bwana nijitoe dhabihu na nisimame mbele za Mungu wa Israeli, nimwambie uliniumba wonderful and fearfully, kwa sababu ulikuwa na mpango na mimi. Nataka huo mpango sasa ukamilike. Sitaki kuendelea kuishi maisha yasiyoeleweka. Sitaki kuendelea kukatiwa maisha yangu. Kumbe ni jina linanisumbua, kumbe ni jina linataka kunimaliza mapema, kumbe ni jina linalonihangaisha. Nabali alikufa kabla ya muda wake, baada ya kumtukana mfalme kwa siku 10 zilizofuata. Nabali akaondoka duniani, maana Mungu alimuondoa. Lakini sababu ya kuondolewa ni matendo ya jina lake. Kumbe Nabali kama hangeitwa Nabali, angeitwa labda Jonathan ama aitwa labda Toma, hangekufa hicho kifo alichokufa. Lakini kwa sababu aliitwa Nabali, alikufa mapema kabla ya muda. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, haijalishi jina lako lilipitia wapi ndio ukapatiwa, haijalishi waliongea nini ndio ukabatizwa. Nimesimama kutangaza kama nabii wa kanisa hili ya kwamba mwisho wako ni mzuri kuliko mwanzo wako. Una mwisho mwema kwa jina la Yesu.